Mama aliyekuwa amekaa na watoto wake wawili alionekana kupatwa na butwaa baada ya watoto wake kudai wameona jini. Video hii inavyoanza inaonyesha watoto hawa wawili wakicheza kwa kuulizana maswali, lakini mtoto mkubwa akawa anamwambia mwingine kuwa anaogopa. Mama yao kwa kudhani ni tabia tu za watoto akawa anaendelea kuwarekodi.
What? Don't scare me.
What?
But I'm scared. It's okay.
I just turned off the lights, that's all.
Mtoto mdogo aliyekuwa amegeukia mbele akajaribu kuangalia nyuma, lakini hakuona chochote. Akaanza kumcheka mwenzie na kuzidisha kumtishia zaidi. Mtoto mkubwa baada ya uvumilivu kumshinda, ikabidi akimbilie kwa mama yake, huku mwenzie akiendelea kumcheka.
Oh, what, Nani? Look at me. What are you scared of? The fish? Oh, the fish died.
What?
Angel's sleeping already. It's raining, girls.
No.
Nothing, Nani, are you almost done eating? What's the matter? Look at me. Look at me.
Muda mchache ulipita, ndipo mdogo wake akageuza kichwa chake nyuma na kufanikiwa kuona kitu alichokuwa akikiona dada yake. Kelele zake sasa.
Turn around, turn around, turn around. But you got to listen to me. Turn around, look at me. What's the matter?
Mama huyo aliamua kushare video yake na kusema watoto wake walidai wameona jini, ingawa hakuna ushahidi wowote katika video. Wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi katika kampuni moja nchini Mexico waliweza kushuhudia kitu cha ajabu kupitia CCTV kamera. Ilikuwa mida ya usiku ambapo walinzi wawili walitoka nje kwa ajili ya kuangalia mazingira. Waliobaki ndani waliweza kuona kitu cha ajabu sana. Ni kiumbe aliyodhaniwa kuwa ni jini ambaye alivalia nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini. Waliokuwepo ndani walijaribu kuwasiliana na wale waliokuwepo nje ili waweze kusogelea sehemu ile ambapo wanakiona kiumbe kile, lakini ilionekana jini hilo lilikuwa halishikiki wala wao walikuwa hawalioni. Lakini cha ajabu, waliopo ndani walikuwa wakikiona kiumbe kile kupitia kamera na walijaribu sana kuwaambia waliopo nje sehemu ambayo wanamuona kiumbe huyo ili waweze kusogea waone kama wataweza kumshika, lakini hawakuweza kufanikiwa.
Ya le abrí aquí la malla al 37, lo dejo que pase hasta del otro lado, lo acompaño al portón y lo dejo que vaya, ¿o qué hago?
No hay nada.
Hasta ahí, ahí está don Enrique y Cristian.
Están atrás de ti, Enrique.
Ahí.
Ya la abrazaste.
Yo, does he have a fucking knife? Yo, Patrick, he has a knife. Dude, what the?
Dada mmoja mwandishi wa habari alidai kuwa yeye huwa haamini hata kidogo stori za kutisha na mambo ya ajabu. Siku moja alipewa kamera na akapelekwa sehemu ambayo ni jumba la zamani na linaloaminika kuwa lina mambo ya ajabu sana. Dada huyu alianza kwa kucheka na kusema kila anayeamini mambo haya ni ujinga na pengine hao majini wanayosema yapo humo ndani ni ujinga pia.
It's now nearly 2 o'clock in the morning. I'm down here in the dungeon. We were having dinner earlier tonight down here. And it's definitely a very, very different mood now. The rest of the castle have gone to bed. Now I should point out I'm the only one in the dungeon, just me and my camera, and I'm facing the only doorway. So maybe it's all just rubbish. Maybe it's all just hocus pocus. Maybe there is no such thing as ghosts.
Whatsoever.
Lakini baada ya muda mchache akaanza kupata changamoto.
Maybe there is no such thing as ghosts whatsoever. Anyway, I'm prepared to wait. Catherine. Oh, Catherine. It's creeping me out now. Bye! Okay, I get it. I'm going, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going. Okay, Catherine, I get it.
Holy shit. Oh my God.
Kijana mmoja na mchumba wake walienda matembezini maeneo ya pori hivi. Walipofika sehemu, kijana yule akamwomba mchumba wake ampige picha, na kwa kuwa mchumba wake alikuwa anatumia simu aina ya iPhone, ambapo aliamua kumpiga picha na picha nyingine zilikuwa za live photo. Kwa msiofahamu, picha za live photo huwa zinachukua picha na kiasi kidogo cha video chenye urefu wa sekunde 3. Sasa baada ya kupiga picha, wakajikusanya sehemu, wakakaa chini na wakaanza kukagua picha hizo. Wakati wanakagua picha hizo, wakakutana na kitu cha ajabu sana. Ukiangalia picha ya kwanza, kuna kama mtu anaonekana kasimama nyuma. Lakini pia ukiangalia picha ya pili, inaonekana nyasi zile sio ndefu mpaka ziweze kumziba mtu nusu ya mwili wake. Baada ya kutizama live photo ambayo ina sekunde 3, wakaona kitu cha ajabu sana. Inaonyesha kama ni huyo kiumbe ambaye kama anatembea hivi kuelekea kwa huyo mtu aliyesimama mbele yake. Waliangalia mara nyingi sana video ile ili kuweza kuhakikisha ni kweli au ni kitu tu cha ajabu kimetokea bahati mbaya. Waliweza kushare video ile kwenye mtandao na watu waliokuwa wanapatikana maeneo hayo walisema kuna mambo ya ajabu ajabu sana yanatokea katika maeneo hayo, na pia wamebahatika sana kutoka salama. Kijana mmoja aliyekuwa maarufu sana mitandaoni aliweza kunasa tukio la kustaajabisha. Anadai kuwa mara nyingi kila akitoka nje anahisi mdogo wake anakula chakula chake, na akiwa anamuuliza mdogo wake alikuwa anakanusha. Kwa hiyo siku moja akaamua kutegesha kamera ili aweze kumkamata vizuri. Ni kweli mdogo wake yule alionekana akichezea chakula cha kaka yake, lakini pia alionekana akiongea na mtu ambaye hayupo kabisa.
Let's go dinner.
Kama umegundua hapo, wakati mtoto anasema that's Billy's dinner, sahani iliyokuwa na chakula cha kaka yake ikawa kama imesogea yenyewe bila kusogezwa na mtu yeyote.
Let's go dinner.
And the kids don't want to go anymore because look at this shit. This is real. Look at this. There's no wind out here right now.
There's no one on it either.
Look, there's nobody on it.
It's just moving.
There's no wind. Look at the other swings and look at this shit.